Hello, mambo vipi? Ili hapa ni Biriani Show la Masasi One Online TV, kipindi ambacho kinazungumzia mahusiano yawe ya mapenzi, marafiki, majirani, whatever you want. Vile vile kipindi kimeweza kupewa shavu na Daf Hills Lodge iliyoko maeneo ya Jida opposite na dispensary ya Victoria. Na leo kwenye biriani yetu tutakuwa na Luis Miss. Luis Miss, mambo?
Fresh, niambie.
Safi, harakati zinaendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mpendeza.
Asante. Okay. Mi kwa jina naitwa Joseph Ezron Vincent, asema maarufu ni Luis Miss.
Kwa nini Luis Miss?
Ni jina tu ambalo nimependa mwenyewe kuitwa hivyo, na hata wazazi wangu sasa hivi wameshalizoea kuita hivyo Luis Miss.
Okay, sawa. Kwa hiyo Luis Miss ni jina ambalo limekuwa blessed mpaka kwa wazazi wanalitumia hilo.
Yeah.
Okay, sawa. Hapa mjini najishughulisha na nini labda?
Sasa mimi najishughulisha na uuzaji wa nguo za kike na za kiume.
Biashara yako unafanyia wapi labda tukupigie promo?
Okay, sawa. Mimi najishughulisha kule Mkuti.
Mkuti.
Yeah.
Okay, ukiachana na biashara mishe gani nyingine unapiga?
Okay. Mambo ya design.
Mambo ya design kivipi labda?
Kwamba kuna watu ambao kwamba tukitaka kutoka huwa tagi kubwa kwangu mimi kwamba wewe nataka nitoke hivi, toke hivi, na basi weka hii, weka hii. Kuna wanangu wa karibu ambao na design kwa kutoka.
Okay, sawa. Hivi kuna kipindi ulikuwa na crew yako inaitwa Infinity, wewe ndio ulikuwa CEO wao. Inaendelea au imekufa?
Yeah, inaendelea, haiwezi kufa.
Inaendelea. Labda tu faida ya mpenzi mtazamaji, Infinity ilikuwa inajihusisha na nini? Maana naona kulikuwa na vijana wengi masharobalo, hatukuwa tuelewi yani Infinity imetokeaje, labda tupe story fupi ya Infinity.
Okay, sawa. Infinity kama Infinity ni kitu chenye mwanzo ambacho hakina mwisho. Kwa hiyo sana sana ni vijana ambao tunajishughulisha kwanza.
Okay.
Unaona? Kila mtu ipo kwenye harakati zake. Unaona? Kwa hiyo tumekubali kwamba tuanzishe kitu ambacho chenye umoja. Kwa hiyo yani kikubwa ni tag, kama tuna washikaji nini na sister dues tunao. Kwa hiyo hivyo yani tunajishughulisha kwamba kila mtu na harakati zake, lakini tumeamua tukua kama kundi yani.
Hivi na ile mishi ya ubondia vipi, ilishakufa au bado inaendelea? Una ndoto bado? Maya, haukai kizembe mjini, yani hapa upo hapa upo. Big up sana kwako kwa sababu ni vijana wachache sana ambao wako kama wewe.
Nashukuru. Mambo ya ngumi inaendelea na ikiwezekana Mwenyezi Mungu akijalia hidi naweza tukacheza hapa hapa, naweza nikahusika.
Oh, kwa bado inaendelea Idi, mna tayari mshaandaa pambano au imekuwaje?
Pambano limeshaandaliwa sasa hivi bado poster tu nini kuandika hivyo, ila naweza nikacheza asilimia zote yani.
Hivi mabondia kwenye mahusiano yenu waga haileti shida? Ubondia mahusiano, wanawake wengi unajua tunapenda mchele mchele, mtu bondia tunaogopa. Wewe kwako hiyo imekaaje?
Hapana. Hapana, kila mtu tu na mwenyewe alivyojiamulia, lakini mimi kwenye mahusiano na mambo ya bondia ni vitu tofauti. Kwamba mabondia kuleta ubondia kwenye mahusiano hapana, hizo sina.
Okay, sawa. Catherine anaendeleaje?
Sina story naye.
Kwa nini?
Tulitengana yani.
Nahisi umeangalia interview yake iliyopita. Wiki iliyopita nilifanya interview na Catherine, aliongea mengi, alizungumza mengi. Wewe kwa upande wako ile umeionaje? Yaani ulivyoiona pap the first time ulijisikiaje kwanza?
Nilivyoiona nilifurahi kwanza, cha kwanza. Maana niliona anajaribu kubadilisha uongo kwa ukweli ukaaminika. Kwa hiyo upande wangu kwamba nilienjoy yani. Unaona? Nilienjoy nikaangalia naona haya sawa, kwa sababu amejifurahisha yani.
Kwa nini unasema umebadilisha uongo kuwa ukweli? Kuna nini hapo ambacho kipo katikati? Tuweke hiki kitu sawa, kwa sababu mimi hata vile kwenye interview nilikuombea excuse kwa Catherine, lakini Catherine still bado alikuwa amekaza. Alafu hata alivyokuwa anaongea Catherine alikuwa ni emotion sana. Nikimuuliza kuhusu Luis Miss, mpaka kuna kipindi alikuwa anatamani kulia, alikuwa anataka kutoa machozi. Nini sababu?
Da. Kikubwa ni mwanamke ni yule ni silence killer. Yaani muuaji wa kimya kimya. Kwa hiyo hilo mimi nalijua kwamba kitu gani ambacho kimefanyisha kwamba mimi naye nisio kwenye mahusiano naye tena kwa wakati huu.
Wewe au yeye, nani alimwacha mwenzake?
Yeye. Mimi ndio niliacha.
Wewe ndo uliacha.
Yeah.
Kwa nini ulimwacha? Mbona Catherine alituambia wewe ndo alikuacha?
Na ndio maana nikasema kwamba alijaribu kubadilisha uongo kwa ukweli, kwa sababu alikuwa anajitahidi kubadilisha hivyo yani. Na ndio maana nilifurahi sana baada ya kuona na safi. Yeah, ipo hivyo. Mimi ndio niliacha.
Sababu ilifanya umwache Catherine ni nini?
Matukio
Matukio gani ambayo alikupiga? Kwanza mlidumu kwa muda gani?
kama miezi 3 hivi yani.
Okay. Kumbukumbu zangu zinanituma Catherine aliniambia ni miezi 4 kama sikosei. Ni mitatu.
Sio kweli, 3.
Ni mitatu. Hasa ndani ya miezi 3 tu ume break up, auoni kama ni kuna shida na wewe ukakubali? Kwa nini wakati ulimapproach, ulimfuatilia, alafu unaachana naye kizembe hivyo, kwa nini unakubali?
Hapana, matukio yalinizidi kwa muda mfupi tu.
Yaani tukio gani moja kubwa ambalo Catherine alikupiga mpaka ukasema mimi siwezi kuendelea naye, mwache aende? Nini alifanya?
Du. Yaani tukisema tukio moja kubwa nitakudanganya kwa sababu matukio yake yalikuwa ni mengi.
Basi tuambie hata mawili.
Ana mambo mengi kiufupi. Yaani tu ni mtu mwenye mambo mengi ambaye kwamba siwezani naye yani.
Mbona Catherine ametuambia wewe ndo una mambo mengi kwa sababu wewe ni designer unaonekana, wewe ni mfanyabiashara, kwa wadada wengi wanakufuata wewe. Alafu kuna kale kausemi kanasema uoga unapenda kamseleleko, yani ukiona hapa zipo, chai ipo, nitaenda nitakunywa, wewe unajiegesha.
Hapana, sio kweli. Kwa sababu kwamba Keti kama Keti yule nilikuwa nimemchukua nikawa nikaishi naye nyumbani. Na mimi ndio nilikuwa kila kitu pale nyumbani. Kwamba kuna familia ambayo inanitegemea mimi. Kwamba baba hayupo, nipo na bibi na mama na yeye alikuwepo nyuma kwetu, tulikuwa watu wanne. Kwamba hao wanajua.
Kwa hiyo mlikuwa mnaishi bibi na babu na Keti.
Hapana, bibi, mama na Keti.
Okay, na Keti.
Yeah.
Kwa ulishaenda kwao na kina Keti ukajitambulisha mkaanza maisha au ilikuwaje?
Hapana. Kwamba alikuwa ni mtu wa permanent pale nyumbani yani. Yaani akaa pale namkuta hivi anatoka basi anarudi pale. Yaani hivyo na pale nyumbani wakaamini kwamba tupo wote yani pale. Hivyo.
Na ulitamani kabisa uishi na Keti awe mama wa watoto wako.
Yeah, na ndio kitu ambacho kinanifanyisha mpaka nimtoe nijimlete pale nyumbani.
Sasa kama mlishafikia hivyo, umemchukua kutoka kwake ukaishi naye nyumbani kwako pamoja, alafu kunatokea kiji misunderstanding kidogo ambacho mnaweza mkakaa chini mkakiongea kikaisha, then maisha yakaendelea. Hao wanaofikisha, mimi na miaka 7 niko kwenye mahusiano, sio kama wakoseani, hapana, wanakoseana, lakini still maisha yanaendelea. Nyie kwa nini hamkukaa chini? Bwana, mimi hapa nilikosea, I'm sorry baby, maisha yaendelee. Kwa nini hamkufanya hivyo?
Kama ukaa chini tumekaa sana.
Au hata wazazi labda, kwa sababu mlishafikia hatua nzuri kwenu walimjua, kwa nini hata wazazi wako usiwashirikishe wakamuita Keti wakaongea naye ili kusolve mambo?
Nyumbani ashaitwa na tushakalishwa chini tukaongea. Hadi mimi nikawaendea watu wake wa karibu. Yaani kama Master Queen ni mlezi wake yani. Nimwendea nikakaa naye chini zaidi ya mara 3 mzima Queen namwendea. Anamuita Keti anakaa naye chini anaongea. Lakini mwisho wa siku paka watu wake wa karibu wenyewe wasema bwana sisi tumeshindwa. Hamna lolote. Unaona? Hivyo yani.
Hivi kwa upande wako imekuathiri vipi kuachana na Keti? Ilikuumiza kiasi gani? Kama mara ya mwisho nilifanya interview na Keti, aliniambia kuwa ulikuwa unafuata watu wote ambao walikuwa karibu na yeye wakati mme break up hivyo hivyo, kwa sababu kuna jamaa alikuwa anafanya naye business pia, ulimfuata ukaanzisha ugomvi. Kwa upande wako unauzungumziaje hiyo?
Oh. Ugomvi hatukuanzisha ugomvi, hapana. Ila kwa kuwa Keti kwa wakati ule alikuwa mikononi mwangu mimi, na nilikuwa naishi naye, yani kujiamulia bila kuniomba ushauri sikuhitaji. Yaani kwa wakati ule kwa sababu alikuwa anaishi naye mimi, anatokea kwangu, anafanya mizunguko yake anarudi kwangu. Kwa hiyo yani kitu kile cha kusema kujiamulia kufanya kitu bila kunishirikisha sikupendezwa nacho. Na ndio maana nilimfuata, nikamhitaji yule jamaa, nikamwambia anahitaji msitishe kwanza huyu mtu mpaka nizungumze naye mwenyewe kwa sababu kwa wakati huu nipo naye mimi. Kwa hiyo yani sikuhitaji kwamba ni sio mtu, yani sio mtu wa kusema ajiamulie tu bila kunishirikisha yani. Sikupenda kitu kile.
Okay, sawa. Na vipi hautamani mumalize tofauti zenu na muendelee kuishi kama mlivyokuwa mnaishi hapo awali?
Hapana, kwa sasa hivi hapana, kila mtu tafanya yake, tubaki kuwa washikaji tu yani.
Mtabaki kuwa washikaji. Kwa hiyo yani hata ikitokea Keti amekuomba msamaha huwezi kurudi tena.
Hapana.
Na tangu mmeachana wewe pia hujawahi kumwomba msamaha?
Sijawahi na wala kumtafuta kwenye sijawahi yani.
Haujawahi hata kumtumia mtu kwenda kukuombea msamaha?
Sijawahi. Yaani mtu yoyote, yani mtu wake, hata mtu wake wa karibu sijawahi kumfuata eti mwendee hivi, sijawahi yani.
Lakini wakati mko kwenye mahusiano ulikuwa unampenda sana.
Tena zaidi ya sana.
Before Keti, huko nyuma ulikuwa na mahusiano mengine au Keti ndo mwanamke wako wa kwanza?
Hapana, nyuma huko nilikuwa na mahusiano mengine tu.
Mpaka sasa hivi ni mangapi yani mpaka Keti hapo?
Siwezi kusema uongo, ni wengi tu.
Ni wengi.
Yeah.
Hauoni kama ni shida kwa sababu baada ya wiki 2 break up inapita. Baada ya wiki 2 break up inapita. Sasa hivi mambo ni mengi, magonjwa ni mengi. Kwa nini usiamue kustick ukamchagua mtu mmoja ukatulia?
Hapana, unapokuwa kwenye mahusiano, yani unapoamua kuwa kwenye mahusiano hausemi kwamba mimi nakuwa kwenye mahusiano kwa ajili ya kuwachezea. Hapana. Ila kwamba matatizo yanategemea kwamba mazingira yanatokea kwa kuachana nini.
Alafu kuna ile masharobaro wengi wa hapa mjini mna kawaida kuazimana azimana nguo. Unaizungumziaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu hapana, ndio maana najishughulisha na mambo ya nguo.
Ulishawahi kwenda kuazima nguo kwa mtu?
Sijawahi.
Kuna mtu alishawahi kuja kukuazima nguo?
Wapo.
Wengi.
Yeah.
Kwa nini?
Kwanza unasikia mtu mwenyewe kwamba ni muuzaji wa nguo. Kwa hiyo lazima kwanza ni shine mwenyewe.
Yaani wewe unahisi ni kwa nini mabrathamini wengi huwaga wanaazima nguo?
Kwa sababu kwamba mwenyewe ni designer.
No, yani sio kwako tu, hiyo tuzungumzie in general. Yani sio kwako tu, ni watu wengi, yani wanaenda kuazima kwa watu tofauti tofauti. Yani hiyo kawaida ni hiyo ni desturi niseme ipo kwa mabrathamini wengi. Wewe ukiwepo mmoja wapo wa mabrathamini ya hao, wewe unazungumziaje?
Haya. Upande wangu mimi siwezi nikasema kwamba ni vibaya au ni vizuri, kwa sababu kila mtu na mwenyewe anavyojiamulia kwamba labda ni mwazime yule kitu fulani, labda nionekane hivi hivi hivyo yani. Ila kwa upande wangu mimi sijawahi. Na wala kuwaza kwamba nikazime nguo kwa mtu fulani sijawaza.
Haujawahi. Haujawahi.
Yeah.
Ulishawahi kulia kisa mwanamke? Ulishawahi kumtolea machozi? Ukasema ah, huyu ameondoka imeniuma. Yani ukavumilia ukashindwa, ukasema hapa acha tu nilie uchungu uishe. Ulishawahi?
Sijawahi kutoa machozi kwa sababu ya mwanamke. Ila nimewahi kuishi na maumivu makali sana ya kumfikiria sana mwanamke.
Ni huyu Keti au kuna mwanamke mwingine?
Hapana, sio Keti.
Ni mwanamke mwingine.
Yeah.
Mpaka sasa hivi hapa tuko hapa tunapiga story mimi na wewe. Uko kwenye mahusiano na mwanamke mwingine au?
Hapana, kwa sasa hivi sipo kwenye mahusiano.
Lakini una mingo, kuna demu unamfukuzia.
Mimi kijana
Unamaanisha sijaelewa?
nina moyo lazima.
Mtu akikukosea wewe inachukua muda gani kumsamehe?
Da, nachukua muda mrefu sana.
Kama miaka miwili mitatu.
Hata zaidi ya 4.
Kwa nini unabebelea vitu moyoni?
Kwa sababu nakuwa naumia, kwa sababu nilishakubali kwamba kuacha kila kitu kwa sababu yake. Sasa anapokuja kuniumiza sometimes nakuwa naumia sana. Sijajua kitu gani ambacho kinavutiwa sana watu wa kike kwangu mimi. Hivyo yani.
Ila ulishawahi kutongozwa na mwanamke?
Wengi.
Wengi.
Yeah.
Uwaga unawakatalia au inakuwaje?
Hapana, wapo ambao nawakubali, wapo ambao nawazungusha tu hivi yani.
Hivi tupe experience ile, yani wewe mwanamke papo akikufuata akakutongoza wewe unajisikiaje?
Najisikia raha.
Kwa nini? Hivi ulishawahi kutongozwa ukaacha?
Kutongozwa?
Afu ukasema ah, mimi siwezi.
Yeah.
Ulishawahi? Unamwambia nini wanawake ambao huwaga wanatongozaga wanaume?
Hapana, kwani na wale sio binadamu wanapenda.
Kwa hiyo unaona kwa upande wako unaona iko sawa.
Yeah, iko sawa tu.
Ila kwa desturi, yani kwa tamaduni zetu ni ngumu sana mwanamke kuanza yeye. Hauoni kama kuna shida?
Mimi kwangu mimi naona moto.
Kwako unaona normal.
Yeah.
Hapo mwanzo tumezungumza kama wewe ni bondia. Kuna tetesi fulani hivi nilizisikiaga kama ulishawahi kukimbia pambano. Ni kweli?
Hapana. Mimi nimecheza pambano moja tu. Na sijawahi kupangiwa pambano nikawa nimeacha kucheza. Nimecheza pambano moja tu na nilishalicheza. Sikukimbia.
Luis Misi, ni majina gani ya wanawake hauwezi kudate naye?
Yeah.
Na ni kwa nini? Tutajie hata mawili.
Elena.
Kwa nini?
Jina silipendi tu yani.
Yaani unahisi kama linakaa mkosi.
Yaani kwanza hilo jina lenyewe kwanza halinivutii.
Okay, sawa. Jina lingine?
Jina lingine Selina.
Kwa nini nalo?
Yaani hayo majina nayataja kwamba ni kwamba sivutiwi nayo.
Helena na Selina. Hayana mvuto hata ukiaspeli unaona hayatamkiki vizuri.
Yeah.
Okay, sawa. Ni kitu gani ambacho ulishawahi kuachiwa na ex wako? Yaani hata sasa hivi hapa tunafanya interview ukitoka unaenda kukiangalia unajisikia vizuri.
Vipo vingi.
Kimoja.
Kitanda anacholalia bibi yangu.
Kitanda anacholalia bibi yako uliachiwa na ex wako.
Nilichongewa.
Ulichongewa na ex wako.
Yeah.
Mimi inawezekana uko vizuri kweli, maana zawadi unazopewa wewe sio za kitoto, mimi mwenyewe sijafikiria hata kutoa. Hongera sana. Kwa mahusiano yako yalivyo sasa hivi ni yanatatanisha. Nyimbo ipi ambayo yani uwaga unapenda kusikiliza kutokana na hali ya mahusiano yako yalivyo?
Kwa sasa hivi hapana. Hakuna nyimbo ambayo inanivutia kuisikiliza.
Hautamani hata kusikia watu wakiimba imba?
Hapana.
Hautaki kabisa.
Yeah.
Okay, Luis Miss, mpaka sasa hivi hapa tunafanya interview mimi na wewe, kuna ex yoyote ambao unajutia kumpoteza?
Hapana. Hakuna ex ambaye anajutia kumpoteza wakati huu.
Kwa nini?
Kwa sababu nafasi yao ishapita, kwa hiyo yani siwezi nikakaa nikajutia kuwa naye.
Mara pap Keti huyu hapa ndani ya BIRYANI, utamwambia nini au anatamani kurudi kwako?
Hapana. Siwezi kumpa nafasi hiyo tena, tabaki kuwa washikaji tu yani.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Masasi One Online TV, na ili hapa ni BIRYANI Show la Masasi One Online TV. Shukrani za pekee ziende kwa Daf Hizi Loji. Na leo kwenye BIRYANI letu tulikuwa na Luis Miss. Ameongea mengi, amesema haujutii, yani hamna ex ambaye mpaka leo anajutia yani kwa nini alienda. Hapana, wote walishaenda, maisha yaliendelea. Ulikuwa na mimi Jina. Usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii na YouTube channel yetu kama Masasi One Online TV. Asante na kwaheri.